He, mke mwenzangu jamani wewe. Jamani mke mwenzangu, sikujua kama naweza kukukuta hapa. Sikujua kabisa, yani ningejua kama nakukuta katika hili duka nisinge hata ingia. Lakini nimefurahi, nimeingia, nimekutana na wewe, namna ambavyo umeparara, yani unanichekesha. Hii wewe, mume ukaninyang'anya, ukaondoka naye na bado uko hivyo. Hauridhiki, hauli ukatakatika. Una shida gani binti? Mi nakusalimia tu mke mwenzangu. Naona unaendelea kula mema ya nchi. Kikampuni dara, bye bye. Kila kitu kimeanguka. Nimemwona bwanako juzi, hizo ndevu utasema sijui kitu gani. Sijui ndo utasema sijui, yani sijui nikwambie nini. Hajanyoa na miaka mingapi yule? Mimi sijawahi kumweka akawa hivyo yule mume wetu. Alikuwa very smart. Tena, sikiliza nikwambie, njoo mchukue takataka yako, njoo ubebe takataka yako. Mwanaume gani? Mwanaume ana hela, anakaa kwa mamake, yaani ameparara, akarudi kwa mamake, ameshanipausha. Nilijua nimeolewa na tajiri, kumbe huyo Lee mwenyewe hana chochote. Alafu unaniambia mimi mke mwenzako. Mimi nafanana, naweza kuwa mke mwenzako? Naweza kuingia kwenye familia ya aina ile? Hebu niache bwana. Mimi niko zangu hapa, sitaki ugomvi na mtu. Uniache kabisa. Kama unaweza ukaondoka, ukaniacha hapa, kwa sababu sitarajii kuzungumza na mtu. Na kama unafurahia matatizo yangu, ipo siku na wewe yatakupata na hautojua nani wa kukusaidia. Usiniambie. Siku hizi amekuwa takataka tena. Yule alikuwa ni Mr. Lee, ni mpenzi wako, ni yani kila kitu, majina mazuri mazuri ulikuwa unampatia. Sasa hivi unataka lati mimi nije nichukue mavi ya kale? Wewe inawezekana? Sikiliza nikwambie Erika, yule ni mume wako, nimekuachia, mtunze vizuri, Muhakikisha anapendeza. Yale mandevu kumwacha nayo vile, kama kuna vita ya tatu ya dunia ni kitu gani? Ama vita ya saba sasa imefikia. Nenda kamtoe bwana. Mume wetu anatakiwa awe smart. Si unajua ule Mwarabu Mwarabu, ah? Uliona Uarabu ukakimbilia, ukajua pale Lati anakula raha. Endelea kula raha. Mtoto wangu akija unampiga danadana. Unamwambia oh, baba yako hayupo, sijui kimepanda kimeshuka. Mpaka mtoto wangu na babake wakashindwa kuonana. Sio wewe, ni wewe, si ndio? Haya, endelea kula raha. Wacha mimi nitoke. Maanake nimekutana na wewe, hakuna kinachonunulika. Sasa ulitaka nifanyeje? Kwani mimi ndo niliyejifungua yule mtoto? Si alikuwa ni mtoto wako? Umlee mtoto wako, ulitaka mimi nimbebe migongoni ama ulitaka nimpeleke wapi? Mimi ndo niko na baba yake na mimi sina mtoto. Unataka nilee mtoto na kuleleaje mtoto lako lile kubwa jitu zima linajitambua kabisa? Ukalee mtoto wako mwenyewe. Kila mtu atabeba msalaba wake. Kwa hiyo usinishughulishe mimi. Ninachofikiria sasa hivi ni maisha yangu. Najuta hata kutoka na huyo Mr. Lee. Sijui nilitokana nayo wapi. Bado hujajuta, hujajuta vizuri, kwa sababu ukijuta vizuri, yani nitakukuta huko barabarani, wamekutupa barabarani. Ninavyomjua yule mamake Lee, huruma chembe hana. Hana huruma hata chembe. Yaani utahangaika na utahangaika kweli kweli. Na wakati huo ebu uliza, njoo nikuajiri basi. Unajua Lat, natafuta watu hata wa kunifanyia kazi pale kwenye duka langu, kusafisha safisha, kuwakaribisha wageni kwa lakini nikiangalia sura yako haina tabasamu, utanifukuzia wageni. Pole, endelea kuendelea. Naona hapo umekuja kutafuta kazi. Wacha nikwambie, duka la rafiki yangu hili, kazi hautopata. Beba VCV vyako nenda, na hata ukipata hapa itakusagia sumu tu, hautoishi vizuri hapa.
Dada, unakumbuka nilikwambia kwamba nakuja kuchukua nyumba yangu, eh? Ndo nimekuja kuchukua, nataka zile hati za nyumba kwa sababu zimebaki siku 5 tu, nije nikuondoe hapa ndani, nibaki na nyumba yangu. Hiki kiberiti nimekuja kukichukua, sijui tanuru, sijui vitu gani ambavyo unavipatia majina. Jasho langu naita majina ya ajabu ajabu. Nimekuja kufuata dada yangu ili nisiendelee kukuchoma moto ukiwa huku ndani na ili tanuru.
Joseph, Joseph, sikiliza nikwambie baba, sikiliza nikwambie. Ni kweli mimi nilikosa, ni kweli nilifanya mambo mabaya kwa ajili ya huyo mtoto wako, lakini Joseph, bado haupaswi kunitupa mimi nje. Hebu angalia maisha yangu sasa hivi unanifukuza, eh? Nina miaka mingapi? Nina miaka karibu 60 na ngapi?
Unataka unifukuze Joseph, nitaenda wapi? Siwezi kujitafutia mimi, wala sina nguvu hizo kwa sasa. Joseph, naomba unisamehe kaka yangu, huyo mtoto wako wala mimi sitohangaika naye, nitamwacha aendelee na maisha yake. Hutonisikia katika maisha ya huyo mtoto wako. Niachie kaka Jumba kwa sababu at least nina kaka Jumba kako chini yangu. Joseph, ninakuomba baba yangu, unajua wewe umekuwa kama baba yangu kuanzia kipindi chote hicho ambacho wazazi wetu walikukabidhi.
Hivi dada yangu, wewe hunaka shukrani kabisa he? Yaani kila ninachokifanya kwako unakiona ni kibaya hmm? Wewe ni shangazi, ungetakiwa uunganishe watu, lakini mimi ninachoshangaa ni kwamba wewe unaboromoa, na wakati kila wakati huwa nakueleza dada yangu, mimi hapa faraja yangu ni watoto wangu, na ndio maana nikawapenda na watoto wako. Mimi sijawahi kuwabagua wala sijawahi kuwatenga na wala sikuwapeleka shule mbovu. Nalipa pesa nyingi sana ili Rose na Flora wasome. Niliwahi kukuuliza hata shilingi 200 kwamba dada, sasa nataka hii shilingi 200 uchangie kwa hawa watoto wako, japo ni wa kwako eh? Niliwahi kukuuliza nikakusimanga, nikakwambia tuwapeleke kwa baba yao. Hata siku moja niliwachukua na kuwalea kama wanangu. Kwa nini haupendi familia yangu? Kwa nini haupendi watoto wangu eh? Dadangu, nilijua basi hata nikifa nimeacha mtu duniani anawapenda watoto wangu, lakini unawanyanyasa, unawavuruga na unawanyanyasa kisaikolojia, kwa sababu nikiangalia huyu mdogo haongei na huyu mkubwa, wakati hawa ni ndugu. Leo na kesho nimeanguka pa, si nimeacha mpasuko kwenye familia yangu. Sasa wewe ndo ulikuwa wa kutengeneza huo mpasuko, na wewe unafanya nini? Unazidi kuweka huo mpasuko uendelee kuonekana eh, kwa kumlagaish huyu Sharon, kwa sababu unajua kwamba akili zake zinaweza zikapelekwa pelekwa tu.
Joseph, Joseph, tusifike huko baba, tusifike huko baba. Mimi nimekubali eh? Ni shangazi mbaya, ni shangazi ambaye hajitambui, ni shangazi ambaye analeta matatizo kwenye familia. Lakini Joseph, usininyang'anye haka kajumba, wasomeshe watoto wangu. Mimi hutosikia tena kelele yangu, wala hutosikia nikiweka ngwe. Ukisikia baba, nitoe huko nje, nitoe huko nje kabisa. Mimi ni mtu mzima, nimeomba msamaha. Ina maana mpaka naomba msamaha ni kwamba naelewa ni kitu gani ambacho nafanya.
Maadamu umekiri mwenyewe kwa mdomo wako, kwa sasa dadangu, nitakuacha ha? Lakini usije ukarejea tena. Ni kitendo ambacho kilivunja sana moyo wangu na kuuharibu kiasi kwamba hata sielewi nikwambiaje. Jeraha ambalo ulinipatia ni jeraha kubwa sana ha? Wacha nikaliponye na natumai hautolitonyesha tena.
Amina, bora tena nimekuona hapa. Hapa umekuja kufanya nini? Amina, sikiliza nikwambie. Mimi nataka niende kijijini kwenu. Nataka nikaone wazazi wake na Rebeka, mmojawapo. Utaki lifti nikupeleke kijijini kwenu? Manake huko mjini sasa ushakuwa tatizo. Mchawi mshirikina wewe. Amina, sikiliza nikwambie. Nataka nikaone wazazi wake Rebeka. Nataka Rebeka awe mke wa kakaangu. Hapo unaonaje Amina? Yaani najua hapo maini yanafukuta. Unatamani hata upambane na mimi unimwagie hiyo chai ambayo umebeba, lakini Amina unaweza wapi bwana? Amina umeparara, wacha niende bwana. Taarifa nadhani unazo, takukaribisha kwenye harusi ya Rebeka na Dorian. Hapo unaonaje? Yaani Rebeka sasa hivi nimemtengeneza. Kakangu nahisi atakuwa amepata mke tena, akapata mke kweli kweli. Nasema haunijui, haunijui, haunijui. He? Umesema nini? Rebeka akamolewe na Dorian. Dorian ni wangu. Huyo Dorian nimefunga naye ndoa. Unajua nimefunga naye ndoa na makaratasi ninayo. Vyeti vya ndoa ambavyo alisema haniachi mpaka kifo kitutenganishe. Kwa hiyo wewe ndo umekuja kututenganisha. Yaani sikiliza nikwambie, huyo Rebeka mtamkuta amekufa. Yaani miguu amenyosha. Kama nilivyoua ile ng'ombe ya jirani, ndivyo ambavyo nitakavyoua hiyo ng'ombe ambayo inataka kunichukulia mume wangu. Hivi wewe kabisa umekuja hapa kunitukanisha mtaani kwangu, unakuja kuniambia habari mbaya mbaya, unaniambia habari mbovu mbovu. Yaani wewe shukuru Mungu nilikuwa sijachemsha hayo maji ya hii chai. Nakwambia ningekumwagia huo uso ni upurue, nione kama hata Bwana ungepata ngedere wewe. Yaani unakuja kabisa Amina, Amina. Yesu, sijawahi kuogopa hata kidogo. Amina, hujachaga tu kuruka, bado uwaga unaruka tu.
Amina, sikiliza nikwambie, we mtu mzima utakuja kukatika nyonga bure ukiwa unaruka. Taratibu Amina, sikiliza nikwambie, sasa hivi mtoto Rebeka ndo yuko kwenye chati mbona eh? Hajakwambia kwani? Eh, wewe mamdogo gani sasa? Wewe unakuwaje mamdogo hapa mjini haujui taarifa zinazoendelea za binti yako? Sasa mimi ndo hiyo nishakupa. Karibu kwenye harusi Amina, uje usherekee harusi ya Rebeka na Dorian. Najua hapo ulipo unafukuta na cha kunifanya huna. Haya, bye Amina. Yaani nakwambia hiyo harusi kama itafanyika, labda mimi Amina sio binadamu wa kawaida, kwa sababu huyo baba padre, nitasimama hapo kwa baba padre nimwambie, mnaozeshaje mtu ambaye ameoa eh? Mnaozeshaje? Huo ni uhuni eh? Baba padre hawezi kufanya hayo mambo. Nitasimama nipinge, nimwambie baba padre, mimi nateseka, nimepigwa nje eh? Nimefukuzwa na huyu msichana ambaye amemleta hapa huyu binti yangu, hajaoane na huyu mume wangu eh? Nitakavyolia wataamini na hauna cha kunifanya, nitakuchafulia wewe mpaka ukome. Da, Amina, Amina kweli unatatarika. Amina unaongea mwenyewe, unaenda huku baba padre. Baba padre kitu gani eh? Sa hiyo baba padre ndo kwambia, baba padre ndo nishamkatia viela. Amina hela hauna, nishamkatia viela hapo na vigelegele anapiga juu. Unajua kigelegele we? Kigelegele kinatoka ndani ya moyo, au unataka nikujaribishie? Amina nyimbo huna ndugu yangu, we rudi tu kijijini ukalime, kwa sababu nakwambia jua linakuwakia mjini, umeparara. Amina, alafu nilikuwa nishakuaga, unajua mimi nasubiriwa Nikatafute hata mapambo, nikatafute nini. Oh, umekaa hapo unanisimamisha tu. Haka kasichana kanaweza kakamwolea Dorian. Rebeka anaweza akachukua nafasi yangu. Yaani siwezi kuruhusu, inabidi nionane na lile Zebuka kabla lijafanya maamuzi. Anachukuaje mume wa mamake mdogo eh? Alafu anakubali kuniona mimi yaani nateseka na huko kijijini kabla wajaenda, inabidi nifanye mpango wasiweze kufika. Je, yaani wanasemaje? Rebeka, huyu Rebeka ambaye hana akili timamu. Ningemwona pale Rebeka eti ndo mama mwenye nyumba, na kale katoto sasa hivi kamekuwa na roho mbaya, roho chafu kama mimi hapa mamake mdogo. Lakini mimi si nilikapokea katika ile nyumba, sasa hivi kanibadilikia tu hivyo, haiwezekani. Yaani lazima nifanye kitu. He, hawanijui vizuri mimi. He? Wanataka uzee wangu niende wapi? Hawaone kama nimemaliza mwendo. Haka kasichana alafu kanaongea kabisa, na nimekakuta hapa sehemu ya kununua maua. Usikute kweli.
We Rebeka, umeniitia nini? Eh? Unajua mimi nilikuwa naangalia zangu movie. Ilikuwa nzuri hiyo movie ya Cinderella, Cinderella story. Unaijua wewe? We Rebeka, hata movie uliwahi kuangalia wapi? Haya, niambie, umeniitia nini?
Sikiliza nikwambie, unajua baadaye naenda kurekodi. Wewe sasa achana na kuangalia movie bana. Sasa hivi tutafute pesa. We andika mistari. We si una zile nyimbo za shuleni? Eh? Si una nyimbo zile za kuimbia vitabu au kuimbia sijui sungura eh? Niandikie. Niandikie hapo. Alafu mimi naingiza huko beat na naingiza sauti. Alafu naenda kuimba studio. Albamu yangu haijakamilika. Si nataka nitoe nyimbo ya kila kitu. Eh? Watalii kwanza wataipenda. Sungura, Sungura Mjanja. Umewahi kuimba hiyo nyimbo? Sungura Mjanja. Au nyinyi shuleni kwenu hamuimbiimbi nyimbo? Mnaimba nyimbo za hizi za Kiingereza ambapo ukiumwa unaumwa na njaa. Hauelewi kwanza, hata sielewi ni vitu gani waka wanaimba. Lugha ngumu.
We Rebeka, unanichekesha eh? Uimbe nyimbo za Sungura Mjanja? Mi sijaimba, ndo nyimbo gani hizo eh? Sisi hatuimbi hiyo eh? Labda nikuimbie nyimbo za Kiingereza ambazo tunafundishwa shuleni. English. Umewahi kusoma English Rebeka? Wewe si uwaga unasema ukisoma English unapata njaa. Hakuna neno hata la English ambalo unalijua. Nitakuandikia English. Ukaimbe huko studio. Nakwambia, itakuwa ni nyimbo nzuri tu.
Ah, kama ni nyimbo ya Kiingereza usiandike, kwa sababu hata meno yenyewe yameachana. Kutamka hayo maneno yatakuwa ni shida. Mimi siwezi kusoma vitu ambavyo sivijui na sitaki kupata njaa ama kigugumizi. We niache tu. Nitatafuta namna nyingine. Mi nikajua umeimba Sungura Mjanja. Kuna maneno ambayo yamenitoka kidogo kichwani. Nilitaka nijue ili niweze kupiga ma ding, nchaka chaka ding, nchaka chaka, nijazie jazie hapo. So unajua usanii ni tabu. Wasanii wanaumiza akili. Hapa sasa shangazi Kipusa Anatakiwa anunulie maziwa kila siku, manake hiki kifua kinapata moto ukimba, hey, kifua kinapata moto, unashangaa saa nyingine, yani ni unakohoa tu, unakohoa tu, kumbe wasanii wana shida bana.